Shalom, shalom, mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, Mungu asiyobadilika, alivyokuwa jana na ndivyo alivyo leo na hata milele. Mtoto wa Mungu, nataka nikwambie kwamba ni kwa neema tu na fadhili za Mwenyezi Mungu ili niweze kupata kibali, niweze kufika muda na saa hii, niweze kuiona siku ya leo, au wewe pia uweze kuiona siku ya leo, uweze kufika saa hii ungali hai. Naamini kwamba tumepokea habari kutoka kwa wengine ambao tayari wamekwisha badilisha majina yao na kuitwa marehemu. Inawezekana na umepokea habari hiyo kutoka ndugu wa rafiki au jirani, au umejionea kwa macho mwenyewe wakipoteza maisha. Mtoto wa Mungu, ndio maana nataka nikwambie kwamba sio fedha, sio hakuna jambo lolote tungeweza kutumia ili tuweze kuiona siku ya leo. Sio fedha, sio elimu, sio cheo, hakuna jambo lolote, lakini ni kwa neema na fadhili za Mwenyezi Mungu. Basi mtoto wa Mungu, inawezekana katika muda na saa hii, wakati unapoweza kumwambia Mungu, tawala maisha yangu, ninakuhitaji, nahitaji uweze kuwajibu. Na Mungu ndiyo mfalme wa falme, ndiye anaweza kutusaidia, ndiye aliye na uwezo na mamlaka yote. Basi kwa ajili ya neema ambayo tumeipata mimi na wewe, twende mbele za Mwenyezi Mungu tumwambie asante, tumrudishie shukrani na utukufu, na tuombe tena aweze kusimamia na kuongoza kipindi au huduma hii ya siku ya leo. Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo Nazareti, mimi pamoja na msikilizaji wangu tunakuja mbele zako tukisema asante, tunakurudisha shukrani zote. Tumeona fadhili zako, tumekuona asubuhi, tumekuona mchana, tumekuona jioni, tumekuona na usiku. Maana wewe ni mwaminifu, kulingana umekuwa mwaminifu kwetu kila wakati. Fadhili zako tunaziona, maana ndio maana mimi pamoja na msikilizaji wangu tunakutukuza, tunakushukuru. Tumeelewa kwamba sio ujanja wetu, sio kama tungetumia fedha, sio elimu, sio cheo ili tuweze kufikia saa hii tungali hai, lakini ni kwa neema na fadhili zako, na ndio maana tunakushukuru, tunakutukuza. Basi endelea kuwa pamoja nasi na ukasimame na ukatusimamie, ukatupiganie, maana Baba tuweze. Mungu kasimame wewe mwenyewe kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Na ndio maana mimi pamoja na msikilizaji wangu tunaanguka, e Bwana Yesu, chini ya msalaba wako, tunakuja mbele zako tukiomba rehema. Naomba kwanza mimi unipeleleze, ninakuja mimi binafsi, ninauleta moyo wangu mbele zako Bwana Yesu, maana siwezi kujificha mbele ya uso wako. Unajua ukaa kwangu, unajua kusimama kwangu, unajua fikiria zangu, mawazo yangu, mtamko wangu, maneno yangu, hata unajua huduma yangu. Bwana, mahala ambapo nimekwenda kinyume au nimeukosea katika mtazamo, katika kuongea, katika huduma yako, basi naomba nikanyage, nifinyange, ukaufue moyo wangu, ufue na utakase, usafishe kama mfuaji anavyofua nguo. Kwa damu yako ya thamani ninafuika, nifinyange, niumbie moyo mpya. Ninatamani moyo wangu unipe moyo unaofanana na moyo wako Bwana Yesu, ili shetani asipate neno lolote kuweza kunishitaki, ili niweze kumshitaki muda na saa hii kwa ajili ya watoto wako. Ninaamini damu yake inatosha. Asante Bwana Yesu kwa matone yako, asante kwa kijito cha utakaso. Basi Bwana Yesu, nina neno moja nitazidi kuomba wakati ninaobakiza kuisha pa ugeneni. Bwana Yesu, usiruhusu dhambi zikuwe na makao ndani ya moyo wangu. Nifundishe njia zako, nifundishe hekima yako. Asante Bwana Yesu, nikubalie nimlete msikilizaji wangu mahali popote toka ya pande nne za dunia. Bwana anaojinyenyekesha muda na saa hii, amekubali kufanya toba na msamaha, amekubali kusogelea kiti cha rehema, amekubali kama ameukosea. Bwana ukamrehemu, Bwana ukamtakase, umsafishe, umrehemu.
ili maombi yake aweze kupata kibali. Maana maombi ya mwenye dhambi anageuka kuwa kelele, maana Ibilisi asiweze kupata sehemu ya kumshtaki, lakini aweze kupata kumshitaki na mlango wa maombi, ili maombi yake aweze kupata kibali mbele ya uso wako. Asante Bwana Yesu. Na ndio maana Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, niko mbele zako katika muda na saa hii, sio kwa ajili ya utukufu wangu na sio kwa ajili nionekane mimi, lakini ni kwa ajili ya utukufu wako, ili wewe uinuliwe nami nishuke, uongezeke nami nipungue. Na ndio maana nakuomba nijaze maarifa yako, achilia Roho Mtakatifu aratibu kipindi hiki, aratibu msikilizaji wangu. Bwana, nyunyuzia midomo yangu ili niweze kunena kama vile ambavyo umekusudia ninene siku ya leo. Endelea kunijaza maneno yako, nijaze neno lako ambalo umekusudia niseme na mtoto wako wa kiume na kike. Bwana, ukanitumie kama chombo, mimi nikuwe chombo tu, ili neno hili ikaweze kufungua mioyo ya msikilizaji wangu, ikawatie nguvu tena, ikaongezee imani tena, ili waweze kusimama, ili waweze kuzaa matunda tena, tena matunda ya kudumu. Asante Bwana Yesu, maana ninajua kila mara wewe ni mwaminifu. Bwana, katika jina la mwanako Yesu Kristo, na kusita ndani juu yangu, achilia mwangaza na wingu vikanifunike, achilia malaika wazunguruke na wazunguruke mahali ambapo msikilizaji wangu alipo, kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Na ndio maana ninafunga mamlaka yote ya ule mwovu shetani, Ibilisi, ukasikia muda na saa hii. Ibilisi, ukasikia na utawala wako wote, hauna mamlaka ya kuweza kuzuru kipindi hiki, hauna na mamlaka ya kuweza kumzuru risakramasakuroko rimasakurokota rimamasaka, hauna na mamlaka ya kumzuru msikilizaji wangu mahali popote alipo. Akiwa nasikiliza ujumbe huu, naamini hauna nafasi, hauna na mbinu, hauna na njia ya kupitia. Nimefunga na kuteketeza kwa jina la Yesu. Akiwa ndani ya nyumba, akiwa ndani ya gari, mahali popote alipo, akiwa ndani ya treni, mahali popote, akiwa ndani ya shamba lake, mahali akiwa kazini, ndani ya ofisi yake, hauna nafasi ya kwenda kumzuru, maana nimefunga mamlaka yako yote kupitia jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amina. Shalom tena mtoto wa Mungu toka pande nne za dunia. Naamini kwamba kwa wale walio kwenye grupe, mtumishi wa Mungu Jesca Joseph aliyetuma ujumbe aliosimamia ulitoa katika kitabu cha Warumi au kitabu cha Waroma sura ile ya 15 mstari wa 13, ambapo ameitia tena tuzidi kutumaini Mwenyezi Mungu, maana anasema Mungu wa matumaini na wajaze nyinyi furaha nyote na amani, ili mupate zaidi sana kuwa na matumaini katika nguvu ya Roho Mtakatifu. Haleluya. Mtumishi wa Mungu aliendelea kusema tena kwamba tukimwamini Mwenyezi Mungu tutapata nini? Tutapata nguvu katika Roho Mtakatifu. Tukimwamini, tukipata nguvu, tunakuwa na matumaini. Tumsifu Yesu Kristo. Jina la Yesu lipewe sifa. Una imani, imani yako mtoto wa Mungu, pima imani yako, msimamo wa imani yako. Wakati wa zoruba na shida na matatizo, unasimama maje mbele za Mwenyezi Mungu? Unasimama na neno lake, unaamini kama Mungu yupo aliyotenda mbele kipindi cha kina Mose, cha kina Abrahamu, kipindi cha kina Eliya, kipindi cha kina Paulo na Sila, kipindi cha kina Petro, ambaye ni yule yule Mungu na hata leo hajabadilika. Unaamini hilo? Maana anaoamini anakuwa na matumaini na anapata ushindi unaotokana na nguvu inayotoka kwa Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Hayo ndiyo alisimamia, na mimi siende mbali na aya ya mtumishi wa Mungu, maana neno la Mungu inakuja tena ujumbe wa leo. Mungu anachokitaka kwako, Mungu anachokitaka kwako wewe baba, wewe binti, wewe kijana, wewe ambaye umemwamini Kristo, anataka nini kwako? Basi karibuni katika neno la Mungu inayotoka katika kitabu cha Kumbukumbu la Sheria au la Torati sura hiyo ya 10. Nitasoma mstari wa 12 tu. Unawezekana ukasoma hadi kufika mstari wa 14. Basi nami nasoma kwa msaada wa Mwenyezi Mungu.
Kichwa cha neno kinasema anachotaka Mungu, anachotaka Mungu. Sasa enyi Waisraeli, Mwenyezi Mungu Mungu wenu anataka nini kwenu? Ila kumucha Mwenyezi Mungu Mungu wenu, kuzifuata njia zake zote, kumupenda, kumtumikia Mwenyezi Mungu Mungu wenu kwa mioyo yenu yote na kwa roho zenu zote. Amen. Karibuni mtoto wa Mungu katika utafakari wa neno hili ambao inakuja kututia nguvu, ambayo Mungu anazungumza na watoto wake. Alizungumza na wana wa Israeli, lakini jioni ya leo au asubuhi ya leo au mchana wa leo anakuja kuzungumza na wewe, anakuja kukuelekeza ambacho anakitaka kwako. Kama tunajua kwamba aliyouliza ni amri ya kwanza ni amri gani? Ninakumbuka tukisoma katika Injili takatifu ya Marko sura ile ya 12 kuanzia mstari wa 30 hadi wa 31. Naelezea ambapo Mungu anasema, sikiliza Israeli. Anaelekeza kwamba umupende Mungu kwa moyo wako wote, kwa akili yako yote, kwa roho yako yote, kwa nguvu zako zote. Na ya pili akasema kwamba umupende jirani yako kama unavyojipenda we mwenyewe. Hakuna nyingine ambao inazidi hizo. Tumsifu Yesu Kristo. Jina la Yesu lipewe sifa. Basi mtoto wa Mungu, nimeanza kusema mtumishi wa Mungu asubuhi alianzia na neno ya matumaini. Akasema Mungu wa matumaini awajaze nyinyi furaha nyote na amani. Inawezekana umekosa amani, umekosa amani katika kumwamini. Maana katika kumwamini tunapokea amani ndani ya Kristo. Amani mahali ambapo kuna zoroba, mahali ambapo amani amekosekana kwa sababu ya shida, kwa sababu ya changamoto. Lakini katika leo nasema kwamba Mungu mwenye matumaini, Mungu mwenye matumaini akujaze matumaini, akujaze furaha, upate na amani, upate matumaini kutokana na nguvu inayotoka kwa Roho Mtakatifu. Haleluya. Tutawezaje? Tutaweza kuwa na matumaini bila kuwa na imani? Utakuwa na matumaini bila kuwa na imani? Utakuwa na matumaini tena ungali unaishi katika utu wa kale? Ndio leo ninakumbuka niko nazungumza na wengine watumishi wa Mungu wakisema kwa nini nchi nyingi wanahangaika na mapepo, wanahangaika na shida na matatizo. Maana yake kulingana na yale ambayo wengi watu kabla hawajamfahamu Kristo wamesema, maneno ambayo wametamka au wameungana na tumyungu tumyungu tudogo tudogo, wamepitia katika, wamefanya imani mchanganyiko, na ile ambayo inasababisha tena tuweze kuhangaika, tuweze kupata shida, tuweze kupata tabu ndani ya ule mwovu shetani. Lakini leo ninakutuma mtoto wa Mungu, tazama, wende ukakale na ukatafakari ndani ya moyo wako. Utafakari, imani yangu ni mchanganyiko, imani yangu imechanganyika. Ninamwamini Kristu lakini napenda dunia, ninamwamini Kristu lakini natumaini tena waganga wa kienyeji kama wanaweza kunisaidia. Unakuwa na njia mbili, na hapo utapata shida. Tumsifu Yesu Kristu. Jina la Yesu lipewe sifa. Na ndio maana ninakuletea ujumbe huu na unaosema kwamba Mungu anachokitaka kwako. Sasa sikiliza, Mungu wenu anataka nini kwenu ila kumucha Mwenyezi Mungu, Mungu wenu, kuzifuata njia zake zote, kumpenda na kumtumikia Mwenyezi Mungu kwa moyo wenu wote. Maana kwa moyo wetu wote bila ubinafsi, lakini tumtumikie kutoka ndani, tumusikilize, tuitii sheria yake, tumupende, tumrudishe shukurani kwa uumbaji wake, kwa makuu na maajabu anayotutendea. Tumsifu Yesu Kristo. Leo ukatafakari mawasiliano yangu na Mwenyezi Mungu akoje? Kweli Mungu ninampenda kwa moyo wangu?
ninampenda, kuna mtu ninamchukia, kuna mtu ambao ninamsegenya, kuna mtu ambao nimesema kwamba sitamsamehe, kuna mtu ninamuonea jaruzi, namuwazia mabaya. Maana hata nilisema kwamba wakati unapowaziwa mabaya, wakati unapotendewa mabaya, madui wameinuka, wanahitaji kama neno la Mungu kutoka Mwanzo sura ya 50 mstari wa 20 anasema kwamba maadui wamekupangia mabaya, lakini Mungu ameyabadilisha ufanya mema. Haijaisha shetani ameinuka, haijaisha shetani anakuwazia mabaya, anakuachia uaibike, anakuachia uaibike, uone aibu, uone aibu, uone hofu. Lakini jua kwamba yale ambayo yalikuwa yamepangwa na ule mwovu shetani, Mungu anaenda kuyabadilisha, Mungu anayabadilisha. Adui wameinuka ni wengi kadhalika, lakini wewe ni peke yako, maana una Mungu na Mungu iko ni mkuu kuliko wote, ni mkuu hapa mbinguni, duniani na chini ya dunia. Haleluya! Kwa nini unaweza kuogopa? Kwa nini unaweza kuwa na hofu? Na ndio maana siku ya leo ili imani yako ikainuke tena, imani ambayo inapatikana katika kumwamini Kristo, katika kumwamini mwana wa Mungu, kumwamini yeye aliyetupenda, yeye aliyopokea uovu wetu, aliyokubali akapigiliwa mijeledi. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini tunapaswa kuwa waaminifu mbele zake, kumutii, maana yeye anatazama ndani ya mioyo. Hatazame maneno, hatazame matamko, lakini anatazama moyo wako, maneno unayoyazungumza, maneno unayotamka, anakwenda kujenga Mwenyezi Mungu, anampa utukufu. Wiki iliyopita nilisema kila unalolifanya, kila neno unalokwenda kusema, tafakari kwanza kama inampa utukufu Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Jina la Yesu lipewe sifa. Mungu anayolitaka kwetu, anataka tumtumikie, anataka tumwamini, anataka tuzitii amri zake, anataka tuwe watakatifu kama yeye alivyo mtakatifu, maana tujiepushe na kila aina ya uovu. Maana sikusema dhambi, lakini kila aina ya uovu ukubali kuepuka nayo, ili uanze kuonja utukufu, uanze kuonja utukufu wa Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Jina la Yesu lipewe sifa. Na ndio maana nasema niite naye mtakapomkuwa, maana nawapenda wale wanaompenda. Na ndio maana ninakwambia wewe ambaye umemfanya Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, akutie siku ya leo furaha, akutie nguvu tena, ili matumaini yako ongezeke. Wewe ambaye umekata tamaa kwa sababu na unaona shida, matatizo ya magonjwa, shida katika huduma yako, shida katika ndoa yako, shida katika kazi yako, lakini Mungu leo akuongezee matumaini, akutie nguvu inayopatikana katika kumwamini Mwenyezi Mungu, katika kumwamini Mwenyezi Mungu, na matumaini akapate kuongezeka katika kuungana na Roho Mtakatifu. Katika nguvu ya Roho Mtakatifu matumaini yako kaongezeke. Mungu akujaze tena nguvu ili uamini, ili uelewe na kutambua kwamba niliyomwamini ana nguvu, ana mamlaka, ana uwezo kuliko wale wengine, maana kuliko wale watawala wa ulimwenguni. Watawala wa ulimwenguni, nilisema kazi yao ni kutia hofu. Nilisema Ibilisi atafanikiwa namna gani? Ninataka unisikilize vizuri, mtoto wa Mungu, mahali popote ulipo, maana ili Ibilisi aweze kufanikiwa au mchawi au aweze kufanikiwa, cha kwanza anatia hofu. Anapotia hofu ila kuregeshe usiombe, ukose matumaini, anakwenda kuvunja matumaini kwako ndani ya moyo wako, ili ukishavunjika matumaini ukose nguvu za kuomba. Tumsifu Yesu Kristo. Jina la Yesu lipewe sifa. Ili akikutia hofu, nilitoa mfano kama ni mshirikina akikwambia kwamba leo nitaukomesha wewe, unajifanya hivyo, nitaukomesha, utaniona. Na ukienda ukikuwa na hofu itaenda utimilika. Lakini kama kupitia nguvu na matumaini na imani Ukimwamini Mungu, ukisema kuna Mungu ambaye ameweka nywele zao juu ya kichwa chako, kuna Mungu akiamuru leo nitoweke, ninatoweka. Akiamuru niishe, leo ninaishi. Akiamuru toweke, wewe unatoweka. Hauwezi kuwa na mamlaka usipoyapata kwa Mwenyezi Mungu. Mamlaka mengine yote yamepromoshwa kuzimu. Hakika nguvu zake zitaishiwa, hataweza tena. Lakini unapokuwa na hofu, umemupa ibilisi nafasi. Umemupa ibilisi nafasi. Na ndio maana ninaomba leo imani yake ikasimame tena. Useme tuna Mungu mbinguni, kuna Mungu wenye mamlaka, kuna Mungu ambaye amepewa mamlaka yote. Ufunuo kwanza 18 zinasema kwamba Yesu ambao ni mimi ambaye nilikuwa nimekufa, ni mimi ambaye nilikuwa nimekufa, lakini niko hai, niko hai milele. Yesu iko hai milele. Yesu yupo. Yesu ana mamlaka kuweza kukusaidia. Anasema tazama, nina funguo ya mauti, nina funguo ya mauti na kuzimu. Nani atakapoweza kuweza? Nani kama Yesu ndiye ana funguo ya mauti na kuzimu? Yeye ndiye ana funguo ya uzima. Ni nani atakapoweza kusimama? Ni nani atakapokujiinua? Kwanza atakuweza kama apewe mamlaka na Yesu. Tumsifu Yesu Kristo. Jina la Yesu ipewe sifa. Ninaamini leo imani yako ikainuke tena, ukasimame tena katika huduma yako na ukaamini kama Yesu yupo. Yesu akikuwa pande wetu, ni nani atakapotupinga? Ni nani? Usiogope mtoto wa Mungu, lakini uwe mwaminifu na ukaogope dhambi. Tengeneza moyo wako masaa 20 kwa 24. Ogopa dhambi. Tunaopaswa kuogopa ni dhambi, uovu. Maana uovu ndio unasababisha, wiki iliyopita niisema, maombi yake na kuwa broki. Maana yake maombi yake na kwenda, lakini anafika kwenye dhambi, anaenda hivi, ila mwendee Mwenyezi Mungu, anapofikia kwenye broki hawezi kuendelea tena. Maana yake maombi yake yanabakia chini. Na ndio maana ninasema tengeneza maisha yako mbele ya Kristo na ukasimame, maana Mungu ametupa mamlaka ya kuamuru, ya kufunga, ya kuongoa na kujenga. Tumsifu Yesu Kristo. Amuru, tumikisha mamlaka ambaye Yesu aliweka ndani yako, anaukabidhi ndani yako, ili kwa kuweza kupiganana katika zoroba uko nayo, katika shida uko nazo, katika matatizo, changamoto, vita, kila aina ya vita, tumia mamlaka. Kama umesimama vizuri mbele ya Yesu, kama hakuna Yesu hakuna shetani, lakini jihadhari, Ibilisi asipate nafasi ya kwenda huku kukushitaki. Maana nilisema Ibilisi ni bora wewe ukaenda kumshitaki, maana kenda kukushitaki maombi yako atabakia mahali hapa. Si yule mwenye tamaa, si yule anaojificha, anaofanya uzinzi, si yule anaosegenya wengine, si yule anayonena mauovu, si yule anayoenda kwa waganga wa kienyeji, si yule anaojivuna, alio na majivuno, alio na kiburi, si yule anayonena uongo. Sasa nakuja mbele zako, maombi anaenda wapi? Maana nakushtaki kwa ajili ya maovu, kwa ajili ya dhambi. Lakini kubali leo kumpa uovu, kubali kumkabidhi yale yote Ibilisi alikuwa amekushtaki, ili mlango wa baraka yako ukaweza ufunguka, milango ya baraka ikafunguke. Tumsifu Yesu Kristo. Basi mtoto wa Mungu, nami haya machache abarikiwe na Mwenyezi Mungu. Mungu akubariki, akubariki, na haya machache akae ndani ya moyo wako, ili imani yako iweze kuongezeka tena na kuweza kumtukuza Mwenyezi Mungu katika ushindi utakapokwenda kupata, katika ushindi utakapochukua utaratibu, utakapojipanga sawasawa kupambana na ule mwovu shetani, utashinda katika ndoa yako, katika familia yako, katika huduma yako, katika mahali hapo kazini, mahali popote ulipo ambapo katika mapambano. Ubarikiwe sana Mwenyezi, mtoto wa Mungu. Basi namuomba Roho Mtakatifu, niombe Roho Mtakatifu ambaye ni mwaminifu, aende ukalisha haya, aende utafakari, aende ukusaidia kuelewa zaidi haya ambayo umeyasikia siku ya leo, ili imani yako ipate kuongezeka na kupata nguvu mpya. Ewe Roho Mtakatifu mwaminifu na mwalimu wa ukweli, na kusiendelea kufundisha msikilizaji wangu mahali popote alipo, ili maana Mungu amesema tunaofanya tunaotakiwa kufanya, anaolitaka kwetu, anataka tumwamini na tumutumikie na tu katika moyo yetu yote, maana tujiepushe na uovu, tumutumikie katika ukweli, tumwamini, na kama ndio Mungu wetu na ndio Baba yetu na ndio peke anaweza kutuokoa na kutusaidia, ili na siku moja tena ila tujaze nguvu zake, na katika safari hii ya kuelekea mbinguni, na siku moja tuweze kuvikwa na kuvikwa taji ya ushindi. Asante Roho Mtakatifu, ninaamini kwamba wewe ni mwaminifu, utaenda kutenda kulingana na mapenzi yako. Ni katika jina la Yesu Kristo Nazareti, anaoishi na kutawala daima na milele. Amina. Shalom tena mtoto wa Mungu tu pande nne za dunia. Basi tunaenda kuita damu ya Yesu. Basi naenda wewe ambaye uko tayari katika muda na saa hii, unaenda kumwambia Yesu, naomba nioshe, nitakase, nisafishe, maana nimeelewa neno lako imekuwa wazi kwangu, nimejigundua sistahili kuja mbele zako, maana kumbe nilikuwa na kuja mbele zako nilikuwa nashtakiwa na ule mwovu shetani kwa sababu ya tamaa, kwa sababu ya uzinzi, kwa sababu ya uongo, kwa sababu ya kiburi, kwa sababu ya jaruzi, kwa sababu ya ubaguzi, kwa sababu ya wizi, kwa sababu ya urefi, sababu na mambo mengine kadhalika, usegenyaji. Basi leo nimesikia ujumbe wako na nataka nibadilike, ili maombi yangu, ili huduma yangu, ili uweze kusimama, niweze kusimama nikikuwa salama mbele yako, ili maombi yangu asiweze kushtakiwa na ule mwovu shetani. Tunaita damu ya Yesu, maana ni damu yenye nguvu, ni damu yenye moto, ni damu inayoteketeza. Damu hiyo au jina hilo ya Yesu, sijui kama unaelewa, inapotajwa mapepo nalipuka, mapepo nateketea, mapepo nakimbia. Inapotajwa magonjwa natoweka, watu wanakuwa huru ndani ya damu ya Yesu. Na siku ya leo utakuwa huru, na siku ya leo shetani ataenda kutoweka, na siku ya leo shetani anayokuachilia ndani ya familia yako, ndani ya huduma yako, ndani ya nyumba yako, hapo kazini, mahali popote ulipo, katika jina la Yesu. Mwambie Yesu, niweke salama, niguse tena, niumbie moyo mpya, ili ninakubali, nimeelewa neno lako limenigusa, ninataka kutenda mema, ninataka kuacha na uovu, ninataka kuacha na yale kuwa nanishtaki, lakini nikuja kwako na kunisikiliza sauti yako leo. Kuanzia leo nimekubali kwa mtoto wako, nimekubali. Njoo Yesu, njoo Yesu, njoo ndani ya moyo wangu, njoo ufanye makao ndani yangu, ukuwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, ukuwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Amen. Tunaenda kuomba. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo Nazareti, ninasema asante kwa ajili ya neno lako. Asante kwa ajili ya ujumbe ambao umekabidhi watumishi wako, watoto wako, mtoto wako wa kiume na kike, ili imani yake kaongezeke, ili matumaini kaongezeke, apate nguvu mpya katika nguvu ya Roho Mtakatifu, katika safari ya kuendelea katika kupiganana katika mahali ambapo kuna vita. Lakini watoto wengine wanakuja mbele zako muda na saa hii, wameona mahali ambapo ameshitakiwa, wameona mahali ambapo Ibilisi amewashitaki, ili maombi yao wasiweze kufika kwako, maombi yao wasiweze kusikilizwa mbinguni. Lakini siku ya leo wamekubali kunyenyekea. Yesu ameukaribisha. Yesu anasema, njoo Yesu, njoo ndani ya moyo wangu, njoo nihurumie, njoo nirehemu, njoo nitakase, njoo niponye moyo wangu, njoo niponye, njoo niumbie moyo mpya, njoo ukafanye makao ndani ya moyo wangu. Njoo Yesu, nimekubali kama wewe ndio Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Nimekubali kama wewe ndio mkombozi. Nimekubali kama wewe ndio mwana wa Mungu. Ninakubali kama wewe ndio ambao tumepewa ulimwenguni tukombolewe. Njoo Yesu, Kaa ndani yangu. Yesu anakuja ndani yako. Yesu anakuja ndani yako, anabadilisha moyo wako, anakupa, anakuumbia moyo mpya katika muda na saa hii. Pokea moyo mpya, pokea moyo mpya, moyo ambaye ulikuwa ni moyo wa uzinzi, ulikuwa ni moyo wa jaruzi, moyo wa ubaguzi, moyo wa kiburi, moyo wa hasira, moyo wa wizi, wa ushirikina, wa usharati, ukaondoke ndani yako. Ramasaka, rimasaka, rokosaka, rimamasaka, rimasaka, ramasaka, ramasaka, rikosaka, rimamamasaka, kwa jina la Yesu. Pokea moyo mpya, pokea moyo mpya, pokea moyo mpya, moyo wa imani, moyo wa matumaini. Pokea moyo mpya ndani ya Yesu, ndani ya Yesu. Imani yake inuke, imani yake kainuke. Pokea moyo wa imani, pokea moyo wa imani, pokea moyo wa kuomba, moyo wa matumaini. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea moyo wa huruma, pokea moyo wa upendo, pokea moyo wa huruma, pokea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Rapasaka rita ramasako rapa ripa rita kotokota rabababababasiko romokota rimamasaka rita kasako romokota, kwa jina la Yesu. Pokea mtoto wa Mungu, pokea mtoto wa Mungu, pokea moyo mpya, pokea nguvu mpya kwa ajili ya mapambano. Pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu. Paramasako romokota rimamasaka rita kasako rokota rimamasikoromokota, pokea kwa jina la Yesu. Endelea. Asante Roho Mtakatifu, asante Yesu, asante Yesu. Ninaukabidhi katika muda na saa hii walio wagonjwa wamekuja mbele zako, wameinua magonjwa yao, wameshika na mikono yao. Bwana ukawasaidia. Bwana anahitaji kuguswa. Walio na shida na matatizo, wanaosumbuliwa na mapepo, wanaosumbuliwa na vifafa, magonjwa ya kansa, magonjwa ambayo hayaeleweke, wanaosumbuliwa na vitu vinatembea ndani ya mwili yao, walio na shida ya magonjwa, magonjwa ya kisukari, presha imepanda, damu imepunguka, kwa jina la Yesu. Yesu ameinua mikono, amemwekea huyo uko hospitalini, huyo yuko hali ambao anapumulia katika mipira, anasubiri ufanyizi wa operation, huyo ambaye katika muda na saa hii Bwana ukaonekane, Yesu ukatembee, Bwana ukatembee. Nina imani wewe ndio ulio na uzima, hauna mwingine aliyo na uzima, hauna ambao mwingine ambaye ana neno la mwisho juu ya binadamu ila ni wewe Yesu. Ukatembee nikuone jioni ya leo. Tembelea baba huyo, mama huyo, kijana huyo ambaye ameteseka na hospitalini, ambaye iko nyumbani, ambaye iko hoi, hana wa kumsaidia, lakini Yesu anahitaji msaada kwako wewe ambao ni baba wa baba wanaoteseka. Yesu tembea. Magonjwa gani yanayoshindikana mbele zako? Ni magonjwa ya ukimwi, ni magonjwa ya kansa, ni magonjwa ya paralizi, ni magonjwa ya presha, ni magonjwa ya macho, magonjwa ya mishipa. Yesu haujashindwa, ulitenda zamani. Rimakata romamasikorokota ramamakasaka riparamatako toko toko, tumbo ikaachilie, mishipa ikaachilie, mifupa ikaachilie, unganisha, kausha vidonda, vidonda vikakauke, vidonda vikaungane tena kwa jina la Yesu. Achilia pumuzi Bwana ambaye amesumbuliwa, mafua amefungwa. Bwana ninaachilia uzima, ninaachilia uzima kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Roho ya mauti mora papapasita rokotokotita rimamakatorokota rimamakasaka ikaondoke kwa jina la Yesu. Roho ya mauti, roho ya mauti ukaondoke, hauna mamlaka juu ya baba huyo, juu ya mama huyo, juu ya baba huyo, kijana, binti huyo, kwa jina la Yesu. Natamka uzima, natamka uzima, natamka uzima, natamka uzima, natamka uzima. Maraparapapapapapasika ripapapapasika ripapapasika. Natamka uzima juu ya mama huyo, ya binti huyo ambaye alikuwa hoi katika muda na saa hii, ambaye alikuwa nasema wanalia, wanatoa machozi. Naachilia uzima, naachilia damu ya Yesu, magonjwa yakatoweke, kansa ikatoweke, magonjwa ya paralizi, marapasakoromokota limamasaka, magonjwa ya mishipa, magonjwa ya presha, magonjwa ya kifafa, magonjwa ya mapepo ambaye amemtesa muda mrefu.
Akatoweke. Ninaamuru jini, mapepo, haijalishi umemtesa muda namna gani, mama huyo, binti huyo, kijana huyo, mtoto huyo, ninaachilia moto, ninaachilia moto kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninaita ni damu ya Yesu, sio damu ya mnyama, sio damu ya mbuzi, ya ng'ombe, ya ramasa koromokota rita katakatakataka, igateketeze, igaponde. Ninaamuru kwa jina la Yesu, rapasakoromokota limamasaka, hauna nafasi tena ndani ya mama huyo, ndani ya mtoto huyo, ndani ya binti huyo. Moto unawaka, moto unawaka, moto unawaka, na ponda na kuteketeza, na ponda na kuteketeza, hauna nafasi. Asante Bwana Yesu. Enda kuwagusa wale wajawazito wanaojikaribia kujifungua, wanaelekea hospitalini, waliogusa tumbo zao waweze kujifungua salama. Natamka uzima juu ya mama na mtoto aliyo ndani ya tumbo lake. Ninatamka uzima. Wanaofanya operation nafunika, maana funika vyombo madaktari wanatumikisha, ninafunika kwa damu ya Yesu. Bwana ukaonekane, sifa na utukufu vitakurudilia. Saidia wanahitaji amani ndani ya familia, wanahitaji kazi, wanahitaji kuoa na kuolewa. Naachia mikononi mwako mahitaji yote watoto wako Bwana, niliyoyataja na yasijayataja. Saidia watoto wako, watie nguvu watumishi wako, wajaze nguvu mpya, nguvu ya ushindi, nguvu ya kushindi. Yesu wajaze. Unajua wakati walikuwa na zoroba, mitume alipokuwa na changamoto, waliokuwa katika hali ngumu, walikuita wakaomba wajaze Roho Mtakatifu tena. Bwana uliwajaza kapata kata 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 ropo papa papa sika romokota, uliwajaza nguvu mpya, uliwajaza nguvu, wakakushuhudia, wakafanya huduma yako, wakafanya kazi yako kwa ushujaa, kwa ujasiri. Bwana ukawatia nguvu watoto wako, watumishi wako kutoka pande nne za dunia, mara ambapo wanakuita, mara ambapo wanakuhitaji, ukaonekane. Asante Mungu wetu, uhimidiwe na uinuliwe, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Basi yote ni yako Bwana, shukrani zote zikurudie. Tunaomba kwa machache, unajibu kwa wingi. Nami nimeomba na kuamini ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Shalom tena mtoto wa Mungu, nikutakie kila heri. Naomba Mwenyezi Mungu akubariki, abariki unapotoka unapoelekea. Mungu akae pamoja na wewe, afunike chombo unachokitumia, afunike uso wa tumbo lako, afunike kazi ya mikono yako, afunike uzao wa tumbo lako. Ubarikiwe sana, ubarikiwe na Mungu, ubarikiwe mtoto wa Mungu. Mungu anakupenda nami ninakupenda, lakini nakukumbusha mimi na wewe, sisi ni wasafiri. Dunia isikudanganye, lakini tujue nyakati tunazozielekea, tujue ni nyakati gani tunaziishi. Tukuwe imara katika maombi, tukuwe imara katika kuomba na kufunga, tukuwe imara kusoma neno la Mungu, tukuwe imara ya kutoa shukurani mbele za Mwenyezi Mungu. Ubarikiwe. Usisahau kuwajalia neema tena ujumbe wa ndugu zako, warafiki, wale wote ambao unaweza kuwasaidia, uwasaidie ili sisi wote tuzidi kuungana na kusaidiana katika safari yetu ya kuelekea mbinguni. Hatujafika, lakini tuko safarini. Amina. Ubarikiwe sana.